Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Ndugu Clayton Revocatus Chiponda almaarufu Baba Levo.
Chipande.
Chipando. Kwa hiyo mimi nitasaini upande wa kampuni na ndugu Clayton atasaini upande wa ambassador. Kwa hiyo
Eti Baba Levo.
leo tarehe 2 mwezi wa 7.
Rudia kwanza Baba Levo saini.
Watu saini kwanza ndio niongee. Nitarudia kama sija saini yake nigeuke.
71.
Sahihi sasa kama
Jina jamani, kwenye jina nimependa. Fedha imeingia vijana. Fungu limeingia, asante sana.
Karibu sana. Karibu sana wazee.
Yes.
Basi nimkaribishe Baba Levo mwenyewe. Kama mnavyosema vijana, kwani yeye anasemaje? Karibu sana bwana Revocatus.
Yes. Ndugu waandishi wa habari, nimeita kwa mara nyingine. Niliwaambieni tangu mwaka huu unaanza kwamba nitawaita mara kwa mara kwa sababu Mungu huwa anafungua riziki kwa yule ambaye anamtumikia. Kama unatumikia mashetani au sababu utabidi riziki zako ukatafute kwa mashetani huko huko, lakini Mwenyezi Mungu huwasaidia wale ambao wanamtumikia. Na nimekuwa nikimwomba Mwenyezi Mungu sana nisaidie kutokana na situation ya maisha yangu, mihangaiko ambayo nimepitia mbalimbali, na nimekuwa nikiona matokeo yake. Na mimi nilimwahidi Mwenyezi Mungu tangu nikiwa niko gerezani, nikasema Mwenyezi Mungu, namna siku ambayo nitatoka gerezani na ndio itakuwa siku ya kwanza kufunguka upya, kuweza kuwa tunasema ni kuwa ambasada wako, kuwa balozi wako wa kuyasema yale makuu ambayo umeyatenda wewe pamoja na malaika wako dhidi yangu. Na nilifanikiwa nikaachiwa gerezani na jaji akaniruhusu niweze kurudi uraiani. Na haya ndio yanayotokea. Niliwaambieni mtawasumbueni sana, au sio bwana, mara kwa mara kuja kushuhudia matokeo ya Mwenyezi Mungu juu yangu. Moja kati ya vitu ambavyo niwashukuru sana kampuni yangu ambayo tunasema maana mimi nawakilisha Club 71 na Castle Lounge. Lakini ukiangalia kampuni yetu ina bidhaa nyingi sana hapa nyuma yetu, au sio bwana? Lakini mimi nimepewa uambasada wa Club 71 na Castle Lounge. Lengo ni moja. Lengo ni kuja kuyaonyesha yale mazuri yaliyomo ndani ya Club 71 na ndani ya Castle Lounge. Kuna maboresho makubwa sana yamefanyika katika klabu hii pamoja na hiyo lounge. Lakini ni nani ya kuyasemea? Ni nani ya kuja kuyaonyesha? Ni jinsi gani watu wanajua? Kwa sababu kiuhalisia kabisa inawezekana hata akawa amekuja mgeni mkubwa sana airport, lakini kama hamjatangaziwa hamna watu wataenda kumpokea. Lakini kama mkitangaziwa, mtaweza kujua kama fulani anakuja na mtaenda kuweza kwenda kumpokea. So kwa machache niongee wazi kabisa, Club 71 tumejipanga na tunataka kuhakikisha tunaweka burudani kwa ukanda huu. Sisi tunaita ukanda wa kaskazini, ukanda wa nini huko? Ukanda huu wa kuanzia ukanda huu wa Tegeta, Mbezi, Tegeta, Boko, Bunju, wapi? Kwa sababu tumekuwa tumeona watu wengi wakiwa wanatoka Bunju wanaenda mjini kwa ajili ya kutafuta sehemu ya burudani, kula bata na vitu kama hivyo. Sasa tunataka tulihamishe bata lote hapa. Umeelewa vizuri? Tutakuwa na ratiba nzuri sana ya kwa ajili ya burudani kwa watu wa maeneo haya niliyoyataja. Tukianzia kwenye lounge yetu kuanzia Jumatatu sawa mpaka Ijumaa tutakuwa tunafungua kuanzia saa 5 asubuhi au sio bwana, na mpaka saa 8 za usiku. Na hapo katika lounge utapata kila kitu unachokitaka ikiwemo na live band Ambao tunao bendi yetu hapa hapa ya sisi kama Club 71 na Castle Lounge. Umeelewa vizuri? Lakini kila weekend tunataka tuhakikishe tunatoa nafasi kwa wanamuziki wa nchi yetu, wanamuziki wa Tanzania kwa ajili ya kuja kutoa burudani hapa katika Club 71. Lakini tunataka kila mwisho wa mwezi tuzikusanye birthday zote. Kwa mfano kama mwezi wa 8 huu umeanza, watu walioanza kuzaliwa kuanzia leo tarehe 1, tarehe 2, tarehe 3, tarehe 4, mwisho wa mwezi, weekend ya mwisho. Nashindwa kwenda live. Kweli? Ona ni watata sana. Ona ni watata sana.
Shughuli zetu. Shughuli zetu na Baba Levo.
Alafu Global hao jamaa mna mashtaka ya hao jamaa vipi? Global. Global. Wameshawanyankula logo ni watatu. Bwana, mimi nadhani tukiamsha. Ambaye hajawasha mic yake awashe, tunataka tuanze.
Sauti inaingia?
Mosha. Mula. Vizuri mzee. Mosha.
Unasema? Pipi si watatu wale. Ni watata. Kwa vichwa vya habari wale wanatuua. Baba Levo aamua kumuua Diamond. Alafu huko chini vitu vingine kabisa. TV ni watata sana. Diamond alionaga kichwa kimoja cha habari. Akamwambia Levo, hii nini kila kikliki network inakataa. Nini nini, nikamwambia mara mingi bwana usininukuu kama hujasikia kitu nilichoongea hapo. Ni waongo hao TV TV. Ole ni ole mama, unaweza ukastart kazi.
Habari za asubuhi ndugu waandishi.
Simama.
Tusimame.
Endelea kuongea.
Habari za asubuhi. Tunashukuru sana kwa kuitikia wito wa Baba Levo kuweza kufika hapa na kuweza kumsikiliza. Tumewaita kwa sababu tuna jambo na Baba Levo, lakini nitaomba nichukue nafasi hii kumkaribisha mkurugenzi wa fedha na utawala wa kampuni ya Wazo Haulage ili aweze kusema kitu ambacho kimewafanya tuwaite. Karibu.
Asante sana ndugu waandishi wa habari, habari za asubuhi. Kama alivyotangulia kusema, mimi ni mkurugenzi wa fedha na utawala wa Wazo Road Haulage, ambao katika shughuli zingine tunazofanya pia tunamiliki Club 71 pamoja na Kesto Lounge ambazo ziko Kibo Commercial Complex. Tumeangalia kazi za Baba Levo tukaona kwamba anafaa na ana sifa zote za kuwa brand ambassador wa Club 71 na Kesto Lounge. Hivyo basi leo tumeamua kuingia naye mkataba, ni mkataba mnono kabisa ambao utaenda kubadilisha kabisa maisha ya Baba Levo. Ni mkataba mnono na tuna slogan yetu kwamba ukitaka kujua kuhusu Club 71 na Kesto Lounge muulize Baba Levo. Kwa hiyo leo rasmi nimewaita waandishi wa habari hapa muweze kushuhudia utiaji sahihi wa mkataba wetu na ndugu